Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia sababu za kuenea uchawi katika jamii. Lakini kabla tujaanza, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kushare video hii katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, TikTok, Facebook na kadhalika. Insha Allah Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji na Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa kwa kushare ujumbe huu, watu wakajifunza sababu za kuenea uchawi katika jamii. Naam, ndugu zangu watazamaji, wanawazuoni wanasema sababu ya kwanza, wanasema tafasha aljahalu bidini llahi fil mujtamaa. Wanasema sababu ya kwanza ya kuenea uchawi katika jamii ni kuenea ujinga. Kuenea ujinga, tafasha aljahalu, kuenea ujinga, bidini llahi, wa kuijua dini ya Mwenyezi Mungu, fil mujtamaa, katika jamii. Ndugu zangu watazamaji, kutoijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sababu za kuenea uchawi katika jamii. Na laiti tungejua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungesoma dini, wazazi wangepeleka watoto kusoma dini, dini ingepewa kipaumbele, mstari wa mbele. Wallahi uchawi usingeenea katika jamii, kwa sababu tungejua kwamba kile kitendo cha kujifundisha uchawi na kitendo cha kutumia uchawi tungejua kwamba ni shirki na ni haramu. Kwa hivyo uchawi usingeenea katika jamii. Lakini leo watu wengi hawajui kama uchawi ni haramu, ndio maana unakuta uchawi unaenea katika jamii. Sasa Mwenyezi Mungu yuasema katika Suratul Baqara aya ya 102, sura ya pili aya ya 102, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Hebu pigia mstari hapa katika neno fala takfur. Wanawazuoni wanasema kwa ushahidi wa aya hii, basi kujifundisha uchawi ni haramu, kwa sababu mtu hawezi kujifundisha uchawi isipokuwa sharti afanye shirki, sharti afanye kufuru, na shirki ni haramu kwa mujibu wa mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya kuenea uchawi katika jamii ni watu kutoijua dini ya Mwenyezi Mungu, kuenea ujinga. Leo wazazi wengi wapo radhi wauze mashamba, wafanye kila namna, lakini watoto zao wasome dunia. Mtoto amalize form 4, amalize form 6 wa ila madhalika, lakini sio kusoma dini leo. Ndio maana uchawi unaenea katika jamii kwa sababu ya ujinga. Kwa hivyo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, tusomeni hususan elimu ya dini yetu, na haijakatazwa pia kusoma elimu ya dunia yetu. Hiyo ni sababu ya kwanza kama wanavyosema wanawazuoni. Lakini sababu ya pili ya kuenea uchawi katika jamii, wanasema wanawazuoni, al-adau wal-baghdau baina nnasi min almuslimina wa ghairihim. Wanasema ni chuki na uadui, chuki na uadui baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni miongoni mwa sababu za kueneza uchawi katika jamii. Kwa nini?
Kwa sababu lianna almutaadina kathira, kwa sababu watu wengi wenye ugomvi, watu wengi wenye kuchukiana wanafanyaje? Yaljauna ila sahara, huwa wanakimbilia kwa wachawi. Watu wengi wenye ugomvi huwa wanapenda sana kukimbilia kwa wachawi. Kwa wachawi wanakimbilia wakafanya nini? Liyantakimu min ba'dihim alba'dhi illa man rahimahullah, wanakimbilia kwa wachawi ili kwenda kukomeshana. Yani mtu akishaona na uadui na fulani na chuki na fulani, basi anaamua ngoja nimwendee kwa mchawi nikamkomeshe huyu, nimsababishie maradhi, ama nimharibie kazi yake, ama nimharibie ndoa yake na kadhalika, ama masomo yake. Kwa hivyo chuki na uadui, kuchukiana ni miongoni mwa sababu za kuenea uchawi katika jamii, na kuhusudiana na kugombana. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira na kupokewa na Muslim, Mtume akatueleza ya kwamba la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu, msihusudiane, msigombane, wala msifanyiane manake ubaya. La tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu. Tena hadithi mbele ikaendelea ikasema, wakunu ibadallahi ikhwana, mnatakiwa kuwa ndugu. Watu tunatakiwa kuwa ndugu, tunatakiwa kupendana, kuhurumiana, kusaidiana, sio kuchukiana, kugombana na kuhusudiana. Hayo mambo yanapelekea uchawi kuenea katika jamii. La tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msigombane, wala tabaghadhu, wala msichukiane, wala msichukiane. Pendaneni, kuweni ndugu. Tukiwa ndugu, ndugu zanguni watazamaji, uchawi hautapata fursa ya kuenea katika jamii. Kwa hivyo sababu ya pili, wanawazuoni wanasema al-adau walbaghadhau, ni uadui na kuchukiana na kuhusudiana. Umemwona mwenzio ana gari nzuri, unamhusudu. Mwenzio amejenga nyumba nzuri, unamhusudu. Amepata kazi nzuri, unamhusudu. Mwenzio ameoa, mwenzio ameolewa, unamfanyia hasadi, unachukia ile ndoa. Basi hayo yote ni katika mambo ambayo yanapelekea watu wengi sasa anaona ala, ngoja niende kwa wachawi, ngoja niende kwa munajimin, ili nikamharibie huyu ndoa yake, kazi yake na afya yake na mengineyo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Lakini sababu ya tatu, wanawazuoni wanasema adamu maarifati khatari sihiri ala almujtamaati. Wanasema sababu ya tatu ya kuenea uchawi katika jamii ni kukosekana elimu ya kujua kwamba uchawi ni hatari katika jamii. Ndugu zangu, uchawi ni hatari kubwa sana duniani na akhera. Uchawi unaharibu amali za mtu. Hata kama ulikuwa unaswali swala tano, ulikuwa unafunga Ramadhani, Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, masiku meusi, sunna za Arafa na kadhalika, sadaka umetoa sana ya kujenga misikiti, umejenga madrasa, umechimba visima, umesaidia mayatima na kadhalika, umelisha mayatima, wafungwa. Lakini ukifanya uchawi, basi amali zako zote hizo zinaharibika. Uchawi una madhara makubwa sana katika jamii na una madhara makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura, faja'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu, na tukayatangulia yale walioyafanya washirikina.
Tukayatangulia yale walioyafanya washirikina, walioyafanya wachawi, hata kama yalikuwa mazuri, walifanya ibada sana, basi Allah anasema faja'alnahu habaa manthura, tukajalia yale zile ibada zao zote tukazifanya ni vumbi lenye kutawanyika, si lolote na si chochote mbele yetu, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hivyo kukosekana elimu ya kujua kwamba uchawi ni hatari katika jamii ndiyo kumepelekea uchawi kuenea katika jamii. Leo watu wengi hawajui kwamba uchawi ni hatari, unaharibu matendo yao. Uchawi unaharibu matendo, lakini pia uchawi unasababisha al-amradhu aljasadia wa nafsia. Uchawi unasababisha maradhi ya kimwili, uchawi unasababisha maradhi ya kinafsi, kwa maana ya kiroho, maradhi yasiyoonekana. Uchawi unasababisha maradhi, mtu anaweza akapata kansa kwa sababu ya uchawi. Mtu anaweza akapata pressure, maradhi ya pressure kwa sababu ya uchawi. Mtu anaweza akapata maradhi mbalimbali kwa sababu hata homa, mtu anaweza akapata homa kwa sababu ya athari za uchawi. Uchawi athari zake ni mbaya sana katika jamii. Lakini pia firaqu li baadhi afradi almujtama, lakini pia uchawi unasababisha ugomvi, unasababisha ugomvi baina katika jamii, yani baina afradi almujtama, katika makundi ya jamii. Watu wanapokuwa wachawi basi ugomvi unakuwa wanagombana, kunatokea matatizo na hali za namna hiyo. Lakini pia uchawi unaharibu mimba. Uchawi unafanya ile isqatu ajinna min baadhi alhawamil, kwa baadhi ya wajawazito. Leo kuna wajawazito wangapi wanashika mimba, ikishafika miezi 3 inayayuka, ikifika miezi 5 inayayuka, ikifika miezi 7 inaharibika. Ni kwa sababu ya athari za uchawi. Wa manu'ul hamla, na kadhalika uchawi unazuia hata mwanamke kupata ujauzito. Uchawi unaweza ukamzuia mtu kupata kazi. Uchawi unaweza ukamzuia mtu kupona maradhi yanayomtesa kwa miaka mingi. Uchawi unaweza ukasababisha mtu asipendwe na watu bila ya sababu za msingi. Ndugu zangu watazamaji, ndio maana tukaambiwa ni haramu. Lakini pia ad-dararu bil mali, uchawi pia unaweza ukasababisha madhara katika mali, ukakuta mtu biashara yake haikui, imeganda pale pale, ama mwingine kila akianzisha biashara inaharibika, kila akianzisha biashara basi inaharibika, anafilisika kwa sababu ya madhara ya uchawi. Bal qad yasilu ila alqatli, bali uchawi ndugu zangu unaweza ukapelekea mpaka kufa. Uchawi unaweza ukasababisha kifo, mtu akafa kwa sababu ya kurogwa. Uchawi ni hatari, uchawi una madhara makubwa sana katika jamii. Ndiyo kama mtakumbuka katika vyombo vya habari kuliwahi kutangazwa katika mkoa wa Mbeya kuna watoto walitaka kumuua mama yao kisa tuhuma za kichawi. Yani just tuhuma tu. Tuhuma. Sasa hebu angalia, mama amekulea, amekubeba miezi 9 tumboni, amekunyonyesha miaka 2, amekulea kwa shida na tabu, na matatizo na mashaka. Lakini leo hii kwa sababu ya tuhuma tu za kichawi mtu anataka kumuua mama yake. Haya yote ni madhara ya kichawi. Bali kuna wengine, kwa mfano Katavi ilishawahi kutokea, kuna mtu Katavi aliwahi kuuawa katika mkoa wa Katavi kwa sababu ya itikadi za kichawi, kwamba watu wakaamini kwamba huyu bwana mchawi anatengeneza radi hizi arradu, anatengeneza radi, anaua watu, anafanya hivi, watu wakamuua. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizo ni baadhi ya asbabu intisharu sihiri, sababu intisharu sihiri, sababu za kuenea uchawi katika jamii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi ya kichawi katika miili yetu. Mwenyezi Mungu atukinge tusijifundishe uchawi ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man iktabasa ilman minan nujumi faqad iktabasa shu'ba minas sihri.
Faqad iktabasa shu'ba min asihiri wasihi wataalumu sihir haramun, na kujifunza uchawi ndugu zangu ni haram. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.